Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mimi Mama Wema sijaonana naye toka kipindi cha Patrick anaumwa. Mama Wema sijaonana naye kabisa, wala hiyo. Basi mimi nahisi tu yani sijafanya chochote nilichochukua.
Jamani, tumemaliza sisi. Sema hapa kuna sauti, alafu kuna hii mikataba ambayo walisainiana na kuna kadi za Aga Khan
Hiyo ni ile ripoti ya kupeleka hospitali.
ya dokta ya kwenda Nairobi, alafu kuna sasa inuka wewe twende zetu.
Mkataba, unaweka voice note afu nataka niweke hapa tu.
Hizi karatasi nitakuja nazo mimi. Sasa zitasikika.
Hizi voice note.
Utaziplay kwenye mic zao hizi. Bana, hii utaratibu wa kuplay hizi voice note tunafanyaje?
Naweza naomba kwa sio voice note nikaonekana nilitunga, nahitaji yale maneno alafu ndo niweke voice note. Huko ndani na nje. Hii ndo hayo maneno.
Hapana, hapana Muna, nisikilize, usimsikilize mtu yoyote.
Labda
Nimepigiwa simu na wale ambao umewapa namba ya simu ya wale watu wako alipookoka, na kwenye ratiba wamepangwa na hakuna mambo ya kupeleka sijui wapi wala wapi. Na mimi niamini, mimi ninakwambia usimsikilize mtu yoyote Muna. Niamini mimi, ndugu yako, siwezi kukuangusha. Wamesema kwamba ibada itaongozwa na pasta aliyeokoka. Kwisha habari yake. Achana nao wajinga Muna, jirudishie heshima yako na sifa yako. Na mimi nakwambia ukweli, hao wanaokunani nadhani tu wanakupotosha. Tulichokiongea sisi ni kwamba watu wamekubali from nowhere. Dada Muna amekubali kwamba mtoto akitoka wapi, akitoka Nairobi, umeshanielewa, anapelekwa mochwari. Ndio nilichotumwa na shemeji yangu huko kwamba bwana Steve, tumekubaliana mtoto akitoka wapi anaenda mochwari. Mochwari kesho yake. Hakuna mtu anaongea mitandaoni vibaya zaidi ya watu wote wanakusifia, wanasema inawezekana washauri wako walikuwa wanakushauri vibaya. Kila mtu karudi kwako, kila mtu wasikuvuruge Muna. I swear to God, nakuomba na nakuombea, na wewe ni Mkristo, hili ulioliamua lisimamie liende. Usisikilize maneno ya wapumbavu ambao wanataka kwa faida zao. Hakuna mtu anayetaka umaarufu kwa kupitia mtoto. Tunachotaka mtoto azikwe salama na apewe heshima yake. Au ni wapambe tu wanaongea upumbavu huo. Tumekubaliana na mama amekubali. Mama mara ya kwanza kiukweli alisema kwamba sijui kuna kanisa sijui kuna Roma. Nikamwambia hapana mama, mi ndo naongea na mama, nimeongea na mama yako na nimeongea na Peter. Umeshanielewa? Tumekubaliana na Peter ya kwamba kanisa litakalokuwa linafanya 1 2 3 ni kanisa ambalo mtoto alifanyaje, aliokoka. Na wewe ndio ulivyoniagiza hivyo. Sasa kwa nini tuyumbishe? Sasa hayo mangine yanatoka wapi? Ni kukosa adabu. Hayo mangine anayosema kwamba eti oh, sijui mimi hakuna mtu aliyenichangia wala nini. Hapana, ni kukosa adabu. Usisikilize wapambe. Tulifanya hivyo, wengine tunajitoa kwa sababu yako. Umeshanielewa? Wengine tunajitoa kwa sababu yako. From nowhere tuoni chochote cha ajabu. Wengine tunajitoa kwa sababu ya dada. Umeshanielewa? Kwa sababu ya kwangu nakujaga. From nowhere. Ndo maana nimekwambia usisikilize mpumbavu yoyote. Fanya hili liende. Ngoja. Kwa hiyo Muna, kama kuna lolote niulize mimi, nitalibeba. Na ratiba, hamna kitu chochote, ratiba iliyopangwa nitakuja mimi hapa Steve, nitakuonyesha. Wewe ndio utasema hii hapana, hii ndio, hii hapana, hii ndio. Na umesema babake wa kiroho aweke ua, yule nani pasta huko aweke ua, Sijui na kila kitu ulichoniagiza ndio nilichokifanya, sijatoka kinyume na hapo. Na ndio maana mimi nilichokifanya, alichoniambia shemeji yangu kwamba Nyerere, tangaza, sema kwamba kuna 1 2 3 na Muna amekubali kuchukua mwili kuuleta siku ya Jumamosi kwa bwana nani? Kwa bwana Peter. Nadhani hilo ndio jambo muhimu na jema lililofanyika. Hamna baya lingine lolote lililofanyika.
Hapo ndo mwisho wangu, na nikamwambia kwamba nilivyokubaliana na wewe ndo vile vile, na hii ilikuwa sababu nilimlalamikia kwamba nyinyi mnajitangaza kwenye mitandao na huyo Peter na watu wote kwamba hivi na hivi, lakini hamnisaidii huku niliko, mtoto anakujaje Tanzania, ninamzikaje? Natukanwa, naambiwa tu kwamba nashika simu, lazima nishike simu. Nisingeshika simu huyu mtoto leo msingemuona, asingezikwa. Kwa hiyo ilinibidi mwenyewe nijifunge mkanda na Mungu anisimamie ili niweze kumuhifadhi mtoto wangu. Lakini wenyewe walikuwa wanajua na sikuwa msaada wote, na nina madeni hapa ya kutosha. Yaani hata wale ambao wenye madeni leo wakiona nimeongea ukweli, na wao watakuwa na amani, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua pia walichokifanya na hela walionitumia kuongezea kwamba nimetumia mimi ninavyojua kutokana nilivyochafuliwa.
Asante sana.
Asanteni, nashukuru.
Sawa, twende.